Tanayzer, nakuaje?
Poa, inakuwaje mzee?
Shwari, kwema.
Kwema.
Tangu Guta itoke mpaka sasa hivi ni takriban kama mwezi hivi au mwezi na nusu kama sikosei.
Ya, ni mwezi na nusu, mwezi na nusu.
Yeah, feedback unaionaje kama ikiwa ngoma yako ya kwanza tangu ujiite Tanayzer?
Nashukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kwa kweli, kwamba ngoma kufika sehemu kama hii, unajua eh? Ni kitu ambacho sijawahi kufikiria. Kutokana na muda wenyewe ngoma imetoka kipindi masiasa mengi, nini, vurugu, nchi kama ilikuwa imebadilika hivi. Lakini alhamdulillah ngoma imefika sehemu ambayo wananchi wanaifahamu. Unajua pia ni kitu cha kushukuru Mungu. Lakini kitu kikubwa ni kukazia na ngoma nyingine kali, kufanya wananchi wajue kabisa kwamba umuhimu wa Tanayzer kwenye music ni nini. Yeah.
Kutoka Sungura mpaka kuja Tanayzer, kuna nini hapa katikati?
Kutoka kwenye Sungura mpaka Tanayzer, Sungura ni jina langu la ukoo mimi, sio jina la mziki. Zamani nilivyokuwa natumia jina la Sungura nilikuwa sikupenda mimi mwenyewe kulitumia, ila ni jina lilizoeleka kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua mimi ni familia ya mzee Sungura. Kwa hiyo ni jina likakuwa kwa staili hiyo. Lakini siku moja nikasema, bwana, siku nikiwa natoa ngoma yangu kama mimi official, lazima jina langu li change kwa sababu ili ngoma ifike mbali, haiwezekani kutumia jina la ukoo, kwa sababu ukiangalia pia jina la ukoo wangu, mimi ukoo wangu ni watu wa dini sana, Waislamu sana. Kwa kutumia jina la dini la kwenye mziki, sio kitu poa yani nimeona.
Au umeona jina linakuchelewesha kwenye michongo yako ya muziki na nini?
Hamna, ni jina ambalo lilikuwa linapendwa na watu wengi sana, na watu wengi sana walikuwa wameleka kichwani. Nilikuwa yani kwanza nilikuwa niko tofauti sana, alafu wengine walikuwa wanasema kwamba hawakutegemea kwamba mimi uimbaji wangu na jina langu lilikuwa linaenda sawa, kwa sababu jina la kimiayusho, lakini nilikuwa nafanya kweli sana. So nilikuwa nafanya kweli, nafanya kweli kwa sababu mimi huaga sipotezagi nafasi. Kama unanifuatilia kweli, hata ngoma ambazo nilizokuwa nimepata nafasi za kushirikishwa kama nilivyoshirikishwa na TipTop, mimi sifanyagi balaa dogo, nafanya balaa.
Ulishirikishwa na TipTop au ulikuwa ni moja ya msanii wa TipTop?
Sikuwa TipTop, sikuwahi kuwa TipTop, siwezi kusema uongo kwa sababu wananchi hawajui, ila mimi ndo najua na management pia inajua. Sijawahi kuwa TipTop, ila nilikuwa ni mtu wa karibu wa TipTop. Ilipotokea Kasimu alivyokuwa katoka TipTop, akawa anatakiwa mtu wa kufanya vesi ambaye anaweza akakava nafasi ya Kasimu au akazidi. Umeona? Sasa mimi nikaitwa kwa ajili ya kufanya, lakini sikuwahi kuwa TipTop. Nyimbo zangu TipTop nimefanya mbili, lakini hizo nyimbo zote zimeandikwa TipTop kwa sababu nimefanya na watu. Sijawahi kufanya nyimbo ya peke yangu ikasimamiwa na TipTop. Sikuwahi kuwa TipTop, ila nilikuwa nashirikishwa tu kwa sababu ni mtu wa karibu na TipTop. Yeah.
Lakini nyimbo wakati zinatoka kipindi kile kama ile Riziki ilikuwa ni haikuandikwa featuring pale, iliandikwa kama wasanii wa TipTop.
Yeah, ni kweli. Iliandikwa kama wasanii wa TipTop kutokana na nyimbo jinsi ilivyotakiwa iwe. Lakini mimi kwa nini nazungumza sikuwahi kuwa TipTop? Kwa sababu sijasaini mkataba na TipTop. Mziki biashara sasa hivi, lazima ukitaka kufanya mziki na mtu lazima mkae kibiashara. Kwa hiyo mimi nilichukuliwa kwa sababu mimi nina kiu ya kutoboa na mimi watu wajue kipaji changu, wanione. Nikaona safi. Na mtu ambaye lazimisha sana ile nyimbo mimi nifanye ilikuwa ni Maneke, ndo alikuwa anaamini sana mimi nitafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi sana sana pale nilikuwa nime producer Maneke, bro Maneke alisema bwana hapa mkitaka afiti, kwa sababu watu wengi sana walipelekwa pale walichemka. Sitaki kuwataja majina kwa sababu watu wengine washakuwa mastaa sasa hivi, wasije wakaona na waharibia shughuli. Kwa hiyo mimi nilipofika pale tu sikushangaa, nikaona humu mbona kwangu humu, mimi nikapita, ndo nikapita kwenye riziki ile vile. Maumivu ndo ya kwanza kisha, yani hivyo. Lakini kwamba sijawahi kuwa TipTop, nisiwadanganye wananchi, nisidanganye mziki. TipTop sijawahi kufanikiwa kuwa.
Okay. Mimi nakujua pia kama wewe ni mwandishi wa nyimbo na ushaandika nyimbo nyingi sana. Sasa hivi umeamua kufanya kazi muziki rasmi sasa. Je, wasanii bado wana nafasi ya kuandikiwa nyimbo na Tanayzer?
Kusema kweli bwana, kipindi ambacho nilichokuwa nawaandikia watu nyimbo, niliwaambia pia naowaandikia kwamba sasa hivi naandika nyimbo za watu, sitaki kuandika nyimbo yangu nitoboe kwa sababu kuna vitu bado vinanizonga. Umeona? Ndio maana nikafanya nyimbo ya Riziki, na kuna kipindi nilitakiwa mimi nitoe nyimbo yangu nikashindwa kwa sababu nilisafiri, nilienda Tanga kwa mzee na kwa kuna mambo ya kifamilia, nikasema kwamba mimi siwezi kutoa nyimbo. Ila nikawaahidi kwamba ikifikia kipindi ambacho mimi nahitaji kutoa nyimbo zangu sitomwandikia mtu nyimbo. Na hata kama nikimwandikia basi uje kwa gharama ndefu sana, ambao mnajua wasanii wa Kitanzania gharama hiyo hawezi kuitoa, kwa sababu wasanii wa kibongo wanapenda umwandikie nyimbo akulalie. Ni wachache sana ambao wanaona thamani yako, ambao jamaa kanitungia ngoma imenipa maisha, labda leo naendesha magari na miliki vitu vingi sana kwa sababu ya mkono wa mchizi. Ni wachache sana. Wapo nawaona nawasikia, lakini ni wachache. Lakini wenye fadhila ya kuandikiwa nyimbo sikubahatika kuwaandikia, ila nimewaandikia wengi wasio na fadhila. Siwezi kuwataja, tutaharibiana kazi. Unajua biashara hii mzee.
Okay, msanii gani tu ambaye aliwahi kukumbuka kile ambacho umemsaidia?
Ai bwana, hiyo kesi hiyo. Ujue Kusema kweli mimi naweza nikasema mtu akinipa asante tu mimi nashukuru. Sisemi kusema kwamba mpaka mtu labda aseme kitu fulani kama sijakubaliana naye. Kuna wengine nilikuwa nimewaandikia kama nawaandikia kama mabro, wengine au sio bwana, kama wengine kama wanangu. Kusema kweli wapo wengi tu waliofanya mpaka nikaenjoy, jamani nimemwandikia ngoma lakini kanipigia simu, ananipigia, nikimpigia anapokea nini, japokuwa yeye star, lakini nikisema tutajane majina hapa, kisha mtaja lazima watu watajua bwana kumbe fulani naye Tanayzer alimwandikiaga, kumbe alikuwa anavimba mjini na goma ili goma kumbe alipita jamaa, au akaanza kufikiria goma gani hapa kapita jamaa kwenye ustar. Inakuwa sio poa. Ila wapo walionishukuru kwa kuniambia bwana Tana asante mwanangu, naona mwanangu mji umechafuka nini, mkono wako mzuri mwanangu, alhamdulillah. Basi na mimi nasema fresh. Siku nikikwama mzee mbao mbaya, nikipiga masimu Mnyamwezi anatia kwenye mavocha kwenye manini hivyo.
Okay, katika ngoma ambazo umewahi kuandikia watu, kuna ngoma gani ambayo unahisi kwamba ungeifanya mwenyewe ingekuwa ni nzuri zaidi?
Do. Yani hapo ndo yale yale tunayoongea. Sasa ina maana nikisema kwamba ngoma fulani ningeifanya mwenyewe kwa kali zaidi, ina maana nimemshusha jamaa. Ila zipo nyimbo ambazo nilizozitunga kuna watu wamerekodi, alafu mimi mwenyewe nikawapigia, nikamwambia bwana, mbona kama mnakosea hivi, alafu natakiwa kwenye kurekodi na mimi niwepo. Lakini tukitajana majina ndo yale yale, inaonekana jamaa kumbe angepita zaidi ya hii. Mwisho wa siku tuonekana na waharibia biashara. Mimi sasa hivi nimeamua kufanya mimi mwenyewe binafsi. Ngoma yangu ya Guta ndo ngoma ya kwanza. Ili waamini kama mimi ni mtunzi mzuri, waufuatilie mziki wa Tanayzer. Ndo watajua, watatofautisha upi mchele, upi unga.
Okay, anyway, basi tufanye hivi. Katika ngoma ambayo umeifanya ile Guta ile, unadhani msanii gani ungempa angefanya vizuri zaidi yako?
Ile nyimbo ya Guta kwa Tanzania, msanii gani ambaye ningemwambia aimbe angefanya vizuri kama ninavyotaka mimi? Bwana, ile nyimbo ya Guta kimfano msanii ambaye mwenyewe binafsi ningesema huyu angepita ninapotaka mimi, Malomboso. Malomboso ndo angeweza, labda ndo angepita ninavyotaka mimi. Kwa wasanii hawa, kwa sababu kumpa msanii ambaye tofauti na zile ladha, unajua. Unajua Guta ina ladha tofauti. Guta ina ladha ya manunguniko sana sana. Alafu Guta inahitaji mtu mwenye sauti ya juu. Umeona? Kwa kimfano kama Malomboso, labda ningemwambia bwana Malomboso, hebu pita hapa. Mimi naamini angepita.
Okay. Kwa nini unataka kuzungumza vitu ambavyo, yani kwa nini unataka kuzizungumzia ngoma ambazo ushawahi kuziandika wakati sio kitu kibaya kuandikiwa ngoma? Ina maana wewe siku ukikwama mtu hawezi kukuandikia ngoma.
Mimi nikikwama kuandikiwa ni ruksa tu, kwa sababu tunabadilishana idea. Ila mziki ni biashara. Umeona bwana? Mfano, mwezio katengeneza biashara yake nzuri sana, kapika vitumbua vyake. Hivyo vitumbua katengeneza vitumbua, ina maana mchele kachanganya na unga. Wewe ndio unaijua siri kwamba ule mchele kachanganya na unga. Wewe unachukua vile vitumbua kabla havijawa vitumbua unavipeleka nje, bwana mwenzetu huyu kumbe mchele anachanganya na unga. Lazima utakuwa unamharibia biashara yake. Kwa inamaanisha nikitaja jina la mtu au nikitaja nyimbo, kwa sababu nyimbo zenyewe zote nilizoandika mimi alhamdulillah zimetoboa na zimefanya vizuri. Kwa nikitaja nyimbo au nikitaja msanii nishamharibia.
Lakini ni kawaida kabisa msanii kuandikiwa, ni kawaida kabisa msanii kuandika nyimbo, ni kawaida. Nashindwa kuelewa kwa nini mnashindwa kutoa credit pia kwa mtu kama ameandika nyimbo. Mbona kuna wasanii wengine wanaandikiwa na wanatoa credit fresh?
Mzee, mimi mziki naishi nao na nimeanza kuishi nao muda mrefu sana mziki. Na wajua wanamuziki wakoje, roho zao zikoje. Wasanii kwanza picha linaanza tupendani. Unajua eh? Kwa mtu ukiona umemsanukia kitu chochote kinachomwanika, kinachomweka vibaya, ni lazima yani akumind yani. Hata kama hajakumind kwa kuwaonyesha watu, lakini lazima atakumind. Atakutengenezea mazingira akuchukie nini. Kwa hivyo vitu sitaki nikutane navyo, afu mimi bado naanza. Na watu wengine niliowaandikia mimi ngoma mimi nawajuaga kabisa miayusho. Kwa najua lazima kitanuka.
Okay, basi tuachane nao mchongo. Okay. Sasa hivi Guta ina mwezi mmoja na nusu. Plani zikoje za ngoma nyingine? Maana yake sasa hivi muziki umekuwa tofauti kidogo. Yaani ukikaa kimya miezi miwili mitatu watu wanakusahau.
Plan nisha shoot nyimbo ya pili tayari, nishamaliza, namshukuru Mungu. Soon ngoma inakuwa iko mjini. Kwa management yangu naweza nikasema kwamba inapenda sana vitu viwe surprise. Unaona, bado wiki nyimbo kuachiwa ndo watu wanaanza kusanuliwa, bwana kuna ngoma, kuna ngoma, kuna ngoma. Ila nishamaliza, nishashoot nyimbo, nishamaliza. Imefanywa studio gani, nimefanya na nani au nimefanya peke yangu, itajulikana ngoma ikitoka. Lakini ngoma inafuata sasa hivi ya Tanayzer, muda so mrefu. Mji unakuwa tena Tanayzer naye anakuwepo mjini, kwa sababu Siku hizi tunapeana gap, anatoka huyu anasubiri huyu, anatoka huyu anasubiri huyu, tutajua sasa hapo nani ataivuta kamba, nani atasababisha kamba ikatike, nani ataunganisha ngoma zote zikiwa ziko mjini.
Okay, Guta ulikuwa mwenyewe na ngoma ambayo inafuata pia utakuwa mwenyewe au kuna msanii mwingine ambaye umemshirikisha?
Mimi nina nyimbo nyingi sana bro, na nyimbo nyingi sana. Yaani nyimbo zile ambazo kila mtu akisikiliza anasema hii nyimbo inatakiwa iende. Alafu mimi kaida yangu, maisha yangu yote sikubaliki nyimbo yangu. Hata Guta nyimbo ambayo nilikuwa naichukia kweli, watu wakasema iende, mimi nikashangaa nyimbo gani? Kwa mimi nina nyimbo kibao. Nikisema hii nyimbo fulani ndio itaenda, unaweza ukashangaa mawazo akabadilika, kesho ikawa nyimbo nyingine, kwa sababu mimi nina nyimbo nyingi nyingi, studio tofauti tofauti. Naweza nikasema fulani nimefanya studio fulani, labda kuna nyimbo labda nimefanya fulani, alafu ikawa sio hiyo, lakini katika ngoma zangu moja wapo kipindi hichi muda mfupi huu kuna goma linaachiwa kuhusu Tanaizer. Na lakini ngoma mimi ninazo nyingi. Kwa nikihitaji hapa ngoma fulani inaweza ikashangaa ikabadilika.
Sijakuuliza ngoma, nimekuuliza katika ngoma ambayo inafuata kuna msanii ambaye umemshirikisha au unafanya tena peke yako kama kwenye Guta?
Hapana, ngoma inayofuata mimi nimefanya peke yangu. Nimefanya peke yangu. Japokuwa zipo nilofanya na nilowashirikisha watu, lakini ikihitajika kwamba ngoma ambayo nimemshirikisha mtu ndio itoke, basi sawa, kwa sababu hapa sisi tunaenda na kula. Unajua watu wanapiga kula, ngoma gani ambayo inakuwa inakula nyingi, umeona? Na ngoma tunazotaka kutoa sisi, hatutaki kutoa ngoma ya kwanza iwe kali kushinda ngoma ya pili. Kwa tulivyoanza Guta, tunaangalia ipi inamzidi Guta. Na itakayotoka tunaangalia hii hapa ndio inamzidi hii. Basi ngoja tuanze hii afu ndo tutakuja hii. Kwa ngoma ya peke yangu, lakini kama kutakuwa kuna dharura, management ikiamua kwamba unatakiwa utoe nyimbo umefanya na mtu kutokana na vibe ya watu, labda na muziki ulivyokaa, mimi niko tayari, kwa sababu mimi naamini kila ninachokifanya mimi ambao mpaka management wanakubali, kwa sababu hao ndio wenye muziki wao, wanapitisha kwa ngoma kali, basi wananchi nao wataamini kitu kizuri tu, promotion tu.
Okay,
Maumivu ndo ya kwanza, kisha unajipanga kwa kujipongeza. Ukipata buku sidharau mia, ndo kwanza juhudi ongeza. Kama binadamu angegawa riziki, mimi amani sinaga. Kama binadamu angepewa fungu langu, na hapa singenipaga. Mifukara riziki yangu ipo kwenye jua, Hata rangi halisi yangu misijaijua. Mimi nazidi kuomba Mungu nitakuja tusua. Maisha mfano wa pingu, yeye ndo anifungua. Oh.